Na hofu kutokana na pointi moja ambayo Simba ameipata. Tuambie faida ya Simba kupata pointi moja leo, lakini vile vile faida ya kushindwa kuruhusu goli kwenye mchezo ambao amecheza ugenini hii leo.
Kwanza nimpongeze mwalimu Didier Gomes kwa game plan yake. Hii ni mechi ya pili kubwa ya Ligi ya Mabingwa Afrika, hatua ya makundi dhidi ya timu kubwa Al Merreikh. Wana historia kubwa sana katika CAF Champions League, lakini bado anaweza kapata matokeo. Alafu narudi pia kwenye mechi ya kwanza hapo Simba walikwenda away Stade Martyrs, wanacheza na AS Vita, bado pia wanapata matokeo, tena matokeo ya ushindi. Kwa hiyo mechi mbili za away anapata alama 4. Ni jambo la kupongezwa sana, jambo la kupongezwa sana. Na nije labda kwenye faida. Faida ni kwamba inamrahisishia Simba katika michezo yake ya nyumbani kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ukiangalia katika records, Simba anafanya vizuri sana katika uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo ili waweze ku kill off na kuqualify ama kujiwekea mazingira ya kwenda robo fainali ni kumfunga Al Merreikh tarehe 16. Endapo watamfunga Al Merreikh, basi naamini wataacha ugomvi baina ya Ahly pamoja na AS Vita katika kundi lao la A ambalo hapo awali watu wengi walionekana of course kuwapa nafasi Simba kwa kuangalia ushiriki wao kwa mara ya mwisho, na wamethibitisha hilo kwamba wanaweza wakafanya vizuri katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika hasa katika hatua ya makundi. Lakini ukirejea katika mchezo, game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri sana. Kubwa nilikuwa ni kupozesha sana mashambulizi ya Al Merreikh kwa kuangalia namna ambavyo wangelikuja, kwa sababu wamekwisha poteza mechi mbili za CAF Champions League. Kwa hiyo tulitegemea kwamba Al Merreikh wangekuwa mbogo katika mechi ya leo. Lakini ulikuwa unaweza kaona namna gani ambavyo kwa mchezaji mmoja mmoja kimajukumu, namna ambavyo walivyo perform katika swala zima la kujilinda. Timu ilikuwa compact sana na ikafika pahala ilikuwa ni ngumu Al Merreikh kuweza kupenetrate katika ngome ya Simba. Ilikuwa kuna attempts chache sana ambazo walijaribu kuingia, na nilikuwa naona walikuwa wanamlalamikia sana mwamuzi kwamba alionyima penalti, lakini ukiangalia mazingira ya ulalamishi huo unaweza kuona kwamba mwamuzi position yake kuona hayo matukio na kutoa penalty ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kadiri muda unavyokwenda, hasa baada ya dakika 20 za mwanzo, ulikuwa unaona frustration ya Al Merreikh kwamba wana demand sana kuweza kupata matokeo, lakini bado ulikuwa unaweza kaona kwa upande wa Simba Mugalu akisimama kama center forward pekee, tunajua uwezo wake, strength yake kubwa ni nguvu na kupambana katika mipira ya juu, lakini pia kuhold mpira ili kusudi kuruhusu Miquissone pamoja na Chama wakatafuta space za kuingia katika eneo la timu pinzani.
Sahihi. Kweli.